Unaona sister loko, yaani umekuja ukiwa sawa, wakisimamisha tu gari pale kako nako nawaambia bwana, hii space imekuwa dogo bwana, wewe umepaki gari vibaya, weka vizuri na mimi niingize yangu. Lakini hawajui mahali uligharamikia kitu, hawajui vile mchungaji alibeba mizigo yako kusudi hiyo gari ionekane. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie Deuteronomy. Haleluya. Nipatie 12:26.
Kumbukumbu la Torati 12
26.
26 inasema hivi, Kumbukumbu la Torati:
Ndio. Ndio. Wacha usikie mahali ambapo vitu vya Mungu takatifu mahali zinafaa kuwa.
ila vitu vyako vitakatifu ulivyo navyo
Vitu vyote ambavyo ni takatifu ulivyo navyo wewe na nadhiri zako zote.
na nadhiri zako.
Ngoja, vitu vitakatifu zenye zinazungumziwa hapa, kwanza number 1, fungu lako la kumi ni takatifu, hilo si lako, hilo ni la Mungu, iweke kando kwanza.
Amina.
Dhabihu zingine, iwapo ni dhabihu ya nini, wewe ndio unajua chenye unatolea Mungu, ni takatifu, weka kando. Nadhiri zote ambazo ulitoa ahadi kwa Mungu, nitakufanyia hii iwapo utanifanyia hii, Mungu anasema kwamba hiyo weka kando, ni vitu vitakatifu kwa Mungu. Baada ya kuviweka kando, Mungu anasema fanye nini?
Anasema hivi,
Anasemaje?
uvitwae ukaende mahali atakapochagua Bwana.
Basi uzibebe uzipeleke mahali ambapo Mungu atapachagua.
27.
Anasemaje?
Nawe zisongeze sadaka zako za kuteketezwa,
Sadaka zako za kuteketezwa uzisongeze,
nyama na damu juu ya madhabahu ya Bwana.
ndio. Yaani hakuna mahali ingine unafaa uwekelee hiyo sadaka, ni juu ya madhabahu ya Bwana. Ngoja, iwe ni sadaka kuteketeza.
Aha.
Ukishaikata ile damu inafaa kuwa juu ya madhabahu ya Mungu, sio pengine.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna kitu chenye watu hawajui maana ya hii madhabahu ni nini, ni imebeba kitu gani cha maisha yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapeana tabiko zako kila mahali, wakati madhabahu ya Mungu hujapeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati 28 anasema nini?
27.
Hizo 28.
28 nasema.
Hizo vitu vyote vitakatifu, hata kama ni ng'ombe ya kuchinja, yaani iwapo ni dhabihu ya aina gani, Mungu anasemaje?
28 nasema, maneno haya ni kuangizayo yote yatunze na kuyasikiza.
Ndio. Ngoja, rudi 27.